Bongo Trendy TV.
Yes, of course, as you know, mimi naitwa Blowny Kasamalo Casanova Kasamalo Squad, that's my name. Leo ni kispoti zaidi. Tuko na mkongwe aliyofanya makubwa. Inawezekana kama ulikuwa hamfahamu Musa Hassan Mgosi, ukimwambia baba yako ama bibi yako akuhadithie yeye ni nani, alifanya nini katika taifa la Tanzania, lakini pia katika klabu ya Tanzania. Ni miongoni mwa vijana wa mwanzoni mwanzoni kabisa enzi za ujana wake kuichezea kucheza ni katika soka la nje bwana, au sio? Niko naye hapa Musa Hassan Mgosi. Mimi na deserve kukuamkia. Shikamoo.
Marahaba kijana wangu, jambo bwana.
Jambo heri.
Nashukuru Mungu bwana. Nashukuru Mungu. Leta habari pia nifanyie utana wewe.
Nashukuru Mungu ni kitambo kidogo since mwaka jana mwezi wa 12. Musa Hassan Mgosi, kwa kwanza moja kwa moja ya kwanza, comment zimekuwa nyingi. Musa Hassan Mgosi rudi Simba Queens. Hili miongoni mwa swali ambalo nakutana nao sana. Hizi comments Musa Hassan Mgosi, unajibujibuje mashabiki zako? Maana hamu sana na wewe.
Haikuwa kwamba wanafarijika, lakini pia niwapongeze kwa kile ambacho wanakionyesha. Lakini katika maisha ya wanadamu kila mtu anahitaji kupiga hatua, kwa maana kusonga mbele sio kurudi nyuma. Kwa maana hiyo sasa wanavyosema kwamba arudishe Mgosi, arudishe Mgosi, kwa maana kuna kitu ambacho nimekiweka ambacho labda wanahitaji kukiona zaidi na wakioni kabisa. Lakini kwa moja kwa moja naweza kusema tu kwa maana mimi malengo yangu ni kusonga mbele katika tasnia ya mpira, katika fani hii ya ukocha, kwa maana sasa nimeshafanya kazi Simba Queens, lakini kama ilivyo ada katika utaratibu wangu, kwa maana toka nacheza, toka nimeacha kucheza nikawa meneja, nikawa kocha, huwa nina taratibu za kuweka kitu cha kukumbukwa. Kwa maana hiyo basi nimecheza, nimeweka alama, nimekuwa kocha Simba Queens, nimeweka alama. Lakini vile vile tukumbuke timu ya under 20 hawajachukua ubingwa muda mrefu sana vile vile, lakini katika taswira ya mpira jinsi ulivyo, hatua ya kutoka Simba Queens na kwenda kufundisha timu ya vijana ni hatua kubwa sana, moja wapo kubwa sana kwa upande wangu. Kwa maana nafarijika uongozi wa Simba walivyokaa na kuona kwamba Mgosi anafaa huku kwa kuongezea uzito tena mwingine katika fani yangu. Kwa hiyo nimefarijika, kikubwa tu niweze kuwapongeza na wale ambao wanahitaji mimi nirudi kule. Hapana, hakuna mwananchi, hakuna binadamu ambaye hataki maendeleo katika kazi yake ambayo anaifanya. Kwa maana hiyo waendelee kunikumbuka, lakini tuweze kuisupport timu, tuweze kuwasupport waliokuwepo, tuweze kutengeneza kile ambacho kinahitajika, kwa maana ikiwa swala la ubingwa, Simba wanaume wanachukua ubingwa, Simba under 20 wanachukua ubingwa, Simba under 17 wanachukua ubingwa, Simba ya Queens wanachukua ubingwa. Ndio dhamira ya wana Simba na uongozi kwa ujumla.
Okay, hapo hapo. Mapenzi yako na Simba ni makubwa sana na kila mtu anayafahamu. Hivi haunaga zile ndoto za kutamani ukifundisha timu ya Simba ya watu wazima?
Kila kitu kina wakati, kwa maana sasa mimi nafundisha huku naendelea kusoma. Kwa maana sasa mimi nina leseni ambayo ni diploma C, mwezi wa 11 naenda kusoma diploma B. Kwa maana hiyo sasa kila kitu kinakuwa kina utaratibu wake. Kwa maana sasa tusubiri ya mbeleni ambayo atakuja, kila mtu mwenye ndoto ya kufanya makubwa zaidi. Lakini ndoto yangu mimi sio kwamba kwenda kufundisha timu ya Simba kubwa tu, hapana. Ndoto yangu ni kubwa zaidi, kwa maana ipitilize zaidi, kwa maana kwa Tanzania na kwa Afrika ndo malengo yangu, kwa sababu nasoma na pia nimecheza nafahamu. Kwa maana kilichopo tuwe na subira kwa hayo ambayo yanakuja mbeleni kwa Mgosi.
Stories ziko nyingi kuhusu usajili wa Simba. Usajili wa Simba mwaka huu una asilimia nazo ngapi? Maana tukiangalia Simba ametoka Chama, ametoka na Miquissone, wameingia toleo jipya. Simba ametoa wachezaji wawili tu na wengine labda kuacha wa zamani zamani na kuingiza wachezaji wengi sana. Usajili wako mpya una ukubali ama unazipa asilimia ngapi?
Mimi na asilimia 89 Simba kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu wameondoka wachezaji wawili, lakini pia wamesajili wachezaji ambao ni wengi zaidi, kwa maana kwa mujibu wa Simba jinsi ulivyo. Kama Musa ambaye nimecheza timu ya Simba, lakini vile vile ni legendari katika timu ya Simba, na naweza kuzungumzia kwa maana wanakosekana watu labda kama hivyo Chama anakosekana vile anavyocheza Chama, lakini nafasi ya Chama naamini yupo mtu, lakini vile vile kuna nafasi ya Nixon kwamba anakosekana Nixon kama Nixon, kwa maana labda kupiga kisigino au kupiga danadana, lakini katika swala la uchezaji naamini usajili uliopo pia inaweza ni zaidi hao, au ikawa pia wameziba pengo hilo ambalo watu wanalisema. Kwa maana hiyo sasa Simba waangalii swala la kuziba pengo, wanaangalia timu nzima wanaitengeneza vipi kufikia malengo yale ambayo wamejiwekea.
Okay, tuzungumzie hapo hapa. Tunaenda kumisi Clatous Chama pamoja na mwenzake Miquissone kwenye soka la Tanzania.
Mimi naamini wanakosekana wao kama ilivyo katika swala la mpira, kwa sababu sio Tanzania tu na vilabu vyote. Lakini vile vile niwapongeze tu viongozi wa Simba kwa maana kile ambacho wanakifanya kwa maendeleo ya Simba. Kwa maana hiyo basi hakuna pengo ambalo litaonekana kwa wachezaji wameondoka, bali itakuwa ni burudani zaidi kwa maana kwa wachezaji waliokuwepo na kufanikisha yale matakwa ya Simba, au tuseme Malengo ya Simba katika ligi ya Tanzania na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo niwaambie tu wapenzi wa mpira na wapenzi wa Simba kwa ujumla, kwa maana timu ya Simba naamini ipo vizuri, na kwa uzaidi nafikiri kesho kuna mechi nzuri sana kati ya Mazembe na Simba katika tamasha la Simba Day. Washabiki na wapenzi wa mpira waje waangalie burudani, lakini waje wasupport katika timu zote kuanzia ile mida ya saa 7 ambapo Simba ya vijana itacheza, baadaye itakuja Simba ya wanawake ambayo ni Simba Queens, baadaye itakuja timu kubwa, kwa maana sasa ni wakati wao sasa kuja kupata fursa ya kuangalia taswira ya wachezaji wao wa msimu huu au wachezaji wao ambao wana tija ya kupeleka kile ambacho wanakihitaji kwa matakwa ya Simba.
Musa Hassan Mgosi, watu wengi wanaibeza timu ya Dar es Salaam Young Africa kocha kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Kwako wewe kama mkongwe legend, hii mashabiki wa Simba kuibeza timu ya Yanga kwenye mashindano makubwa kama vile inaharibu taswira ya soka letu la Tanzania.
Sina hakika kwenye kubeza kwa sababu sijafuatilia na sijaona, ila kikubwa naweza kusema kwamba Yanga walicheza mechi ya kwanza hapa wamepoteza, kwa maana sasa ni wakati wao kujipanga kwenda kufanya mazuri katika mechi ya marudiano, kwa maana sasa makosa yaliyofanyika hapa, maana sasa technical bench na uongozi wao na wachezaji ni kitu cha kujiendelea sasa, au kuangalia walikosea sehemu gani ili wakafanya vizuri katika mechi ya marudiano ambayo ni hiyo kesho. Kwa maana kama Tanzania tunaombea kila la heri waweze kufanya vizuri katika mashindano hayo, kwa sababu tunawakilisha nchi, sio timu. Hivyo basi kwamba ni wao wenyewe na mipango yao na kile ambacho wamekipanga katika mechi hiyo ya kesho. Kama Watanzania tupo yao nyuma, kwa maana sasa kuweza kuwaombea dua wafanye vizuri.
Hapo hapo kuna haja ya Watanzania wote kwa ujumla kwenye masuala kama mashindano ya kimataifa kuweka ushabiki pembeni na kuisupport timu moja ambayo inafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa.
Kikubwa na kusema kwamba Tanzania peke yake ndio bado haijakuwa katika swala la mashindano ya kimataifa. Naamini Kenya, Uganda, Burundi, hasa hasa tena tuseme kama nchi kama ya Kongo wanapata timu nyingi wanafanya vizuri, kwa sababu inapofikia swala la kitaifa wananchi wote wa nchi hiyo wanajumuika katika kushangilia timu ile ambayo inawakilisha nchi. Kwa maana kwa Tanzania bado utani wetu na upinzani wetu bado utafsiri vizuri katika nyakati gani ambacho kinafanyika na wakati gani kisifanyike. Mimi naamini kupata hizi nafasi za kucheza mashindano ya kimataifa ni timu za Tanzania kufanya vizuri. Kwa maana kama Simba atamwambia vibaya Yanga au Yanga atamwambia vibaya Simba, kwa maana tunapoteza malengo, lakini vile katika renki za FIFA la mpira, maana kunatakiwa kufanya vizuri. Kwa maana leo Yanga anafanya vizuri, Simba anafanya vizuri na Biashara anafanya vizuri, Azam anafanya vizuri. Ni credit nyingi ambazo tutazipata kwa Tanzania, kwa soka la Tanzania kwa mwendelezo, lakini pia kuitangaza Tanzania, lakini kutangaza wachezaji. Leo tunapoombeana mabaya katika upande wa Tanzania wenyewe inakuwa ni jambo la kusikitisha, kwa sababu hatuna malengo mazuri la mpira wa Tanzania. Kwa maana kama TFF wanafanya kazi yao, sasa wananchi pia tusupport timu za Tanzania ili zifike mbali zaidi, kwa maana kuweza kusonga mbele zaidi, kwa maana isiwe msimu huu tunashiriki timu nne, msimu unaokuja timu mbili, msimu unaokuja timu mbili, msimu unaokuja timu nne. Kwa nini msimu huu tumekuwa timu nne na mwakani pia timu nne? Kila vozidi kufanya vizuri, kwa maana mashindano ya kimataifa tunapata hizo nafasi za kushiriki mashindano haya ya kimataifa kwa upande wa Tanzania. Kwa hiyo rai yangu kwa Tanzania, hebu warudi kitanzania, swala la upinzani ule wa nani ubakie katika baina yetu, katika ligi yetu, katika mechi zetu ambazo tunacheza Simba na Yanga, sijui Simba na Azam, si kila mtu ashangilie kwake. Inapofikia swala la utaifa, basi tuungane pamoja, tushabikie taifa, tusupport taifa letu, kwa sababu Yanga kufanya vibaya ni taifa linafanya vibaya, Simba kufanya vibaya ni taifa linafanya vibaya, Azam kufanya vibaya ni taifa linafanya vibaya, Biashara kufanya vibaya ni taifa linafanya vibaya. Kwa maana sasa hiyo kwa washiriki hao wanne ambao wanashiriki, ambao kututangazia nchi yetu na vilivyopo ndani ya nchi yetu, watu wape support na kufanya vizuri, tusonge mbele zaidi.
Okay, tukiangalia kwenye klabu mbalimbali duniani upinzani upo, utani upo. Kama ukienda nchini Misri, Al Ahly na Zamalek ni klabu ambazo zina utani. Tena utani wao unaweza kuwa ni mkubwa kabisa. Imefikia hatua mpaka mashabiki walikuwa hawaingii uwanjani, watu wanafunga mitaa, wanaweza shabiki wa timu hii, shabiki usiingie. Tanzania tunaelekea huko au ni nini?
Na sasa ni elimu kutosha ndani ya washabiki, lakini sasa ni matawi sasa hizi timu kubwa za Tanzania, kwa maana wenyekiti wa vilabu, wenyekiti wa matawi, washabiki, viongozi au matawitawi ya timu hizi kubwa kupata elimu ya kuelimisha wananchi wao na wanachama wao katika swala la utaifa. Mimi naamini kabisa hizo timu la Al Ahly ukienda kucheza nazo kule, sababu nimekwenda nimecheza, huwezi kukuta uwanjani za Al Ahly ambayo timu imetoka ugenini katika swala la kitaifa ukakuta mtu kavaa jezi ya timu labda ya Zamalek au si kama, hapana, utakuta wote jukwaa lote limejaa jezi za nini, kama ni uniform. Kwa kipindi hicho tunacheza walikuwa wanavaa overall fulani hivi, kwa maana kuhakikisha kwamba timu nzima au wananchi wote wana support cha kwao ambacho wanakiwakilisha pale. Kwa maana hiyo naamini kama elimu itatoka vizuri, kwa maana kwa wenyekiti wa matawi, wapenzi kwenda kuelimishana swala la Tanzania kukua katika upande wa soka ni wao kuungana katika Endeleza au kushabikia timu ambapo inacheza, kwa maana kama ni timu ambayo ni ya taifa, twende tukaisupport, twende tukaishangilie, twende tukafanya kile kitu ambacho kinahitajika. Kama ni timu ya vilabu inawakilisha nchi, basi na sisi tujumuike kama wananchi. Nafikiri tutaweza kufika mbele zaidi.
Okay, hapo hapo nowadays pia tuangalie ile swala la viongozi ama baadhi ya wasemaji wa timu mbalimbali kuleta kama ushabiki fulani mkubwa zaidi. Unafikiri wasemaji wa timu nao wanachangia huu ushabiki kuwa mkubwa na kuleta itikadi kama hizo za mashabiki kutengana kwenye swala la kimataifa? Kama mwaka jana tukiangalia mashabiki wa Yanga walisupport Plateau, lakini leo hii tumeona mshabiki wa Yanga kama Jimmy Kindoki akiomba Tanzania wote waisupport klabu yake Yanga na akisahau kwamba alizungumza vile kuto kitakia labda kheri timu ya wapinzani zake. Ni kwamba pia wasemaji wa timu wanachangia kuleta hizi chachu chachu.
Mimi nasema pia wasemaji wapunguze hulka za kuongea zaidi, waeke akiba ya maneno, kwa maana kama nimesema, kwa maana pia wao wana nafasi kubwa ya kusemea wananchi wao, kusemea wanachama wao, kusemea wapenzi wao ambao wako na vilabu, kwa maana pia wao wana chachu kubwa sana ya kuweza kulifuta hili la swala la timu hii, timu hii, timu hii, yani swala la Utanzania, swala la utaifa, basi pia na wao wana haki ya kuweza kuzungumzia pia wapenzi wa timu hiyo ya msemaji huyo ambaye anazungumzia haweze kuwaelimisha. Kwa mimi nasema ni elimu tu ambayo ikiwa vizuri, naamini Tanzania wananchi wataelimika na kufuata kile ambacho kinaelimika au kile ambacho kinatakikana. Siamini Tanzania kama wachezaji au kuna washabiki ambao ni watukutu kiasi hicho kwamba hawataki maendeleo ya taifa. Nafikiri sasa hivi Mama Samia Suluhu ameendeleza kile ambacho kilikuwepo na hayati marehemu
Joseph Pombe Magufuli.
Pombe Magufuli. Kwa maana hiyo sasa naye amekuja na hali nyingine kwa michezo kama hivyo, umeona nyasi sijui zinaingia bure sijui nini, kuna vitu vingi ambavyo vinaangalia michezo. Sasa support yao wao kama rais au support kama wakuu wetu wa nchi wanataka kitu gani? Kwa maana hivyo vilabu vifanye vizuri inapofikia swala la Utanzania. Kwa maana hiyo basi wananchi nafikiri sasa tuelimike na tuweze kusapoti utaifa zaidi katika klabu au katika timu ya taifa. Kukiwa na neno tu kwamba anaenda kuwakilisha nchi, basi tuungane wote kwa pamoja tukaitetee nchi yetu ya Tanzania.
Sasa ni Mgosi, nakushukuru maana naona timu yako imerudi uwanjani pale ya vijana wa kike, timu ya taifa, uende kuisupport. Neno moja kwa Tanzania ambao wana tabia kubeza timu ya taifa labda ya vijana, ya wanawake na timu ya taifa ya watu wazima, kuamini kwamba kuitoa dosari timu yetu kwamba sio bora zaidi.
Akikuwa mimi naamini yani hakuna mpenzi, hakuna mtu ambaye anapenda vibaya, lakini kama kiwa chibaya ni cha kwako, kiwa kizuri ni cha kwako. Kwa nini kwenye uzuri kiwe ni cha kwetu, kwenye ubaya kiwe ni cha wale? Kwa maana pia tunatakiwa tuelekee katika vichwa vyetu, lakini naamini katika nchi zilizoendelea, nimecheza kwa mashabiki wao wanashangilia kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Tumekwenda kucheza mechi na Msumbiji kwao nyumbani kwao, timu ya taifa, wameshangilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho na tuliwafunga goli moja, walishangilia mwanzo mpaka mwisho. Kwa nafikiri ni elimu tu na kuelimika wapenzi wa mpira, kwa maana sasa tuwe na elimu na busara katika swala la utaifa, bila zungumzia utaifa. Hata mimi nina mapenzi na timu yangu, lakini napofikia swala la utaifa nipo kitaifa. Kwa maana sasa kwa nini tusihamasishe na wengine pia katika swala la utaifa? Tutetee nchi yetu, tutetee taifa letu tuweze kufanya vizuri zaidi katika swala la soka. Naam.
Nashukuru sana Musa Hassan Mgosi.
Shukrani sana.
Bana, ni Musa Hassan Mgosi, alikuwa ni kocha wa timu ya wanawake ya Simba Queens, lakini pia ni mwalimu sasa wa timu under 20. Amezungumza kwamba sisi ni mashabiki wote na tuna mapenzi ya timu zetu, lakini inapofika swala la kitaifa tuweke ushabiki pembeni and then tustick na kitu kimoja, sio? Behind of the camera iko Mnyamwezi kabisa, mimi namtaga Stani 60, mtu mwenye mikono ya jini, mikono ya dhahabu, au sio? Till next time.
Bongo Trendy TV.